Tulibebe wenyewe. Sisikilize uchambuzi wa nani wala wa nani. Uchambuzi wako wewe ni Aziz Ki anacheza kwenye pitch, atakuchambulia mechi pale dakika 90. Tuibebe mechi yetu wenyewe, tuwekee dhamira, tuinuie Mamelodi na wai tu kuwafanya vibaya hawa. Wanakufa pale. Na hamasa niliyoiona kwa wanayanga, utayari wao wa hii mechi, nina confidence ya kuzungumza hata mara 60 hapa, Yanga anashinda Benjamin Mkapa. Niliwaambia kauli hii hii mechi na Belouizdad, mkaenda kunikatia vipande mkanitunzia. Ngoja wapigwe tumtolee. Mpaka leo mmevitunza. Niliwaambia huyu anakufa goli 4 hapa. Mkajifanya wajanja mkakata, mkatunza library kwamba tukitolewa mposti. Mpaka leo mmevihifadhi, futeni vinajaza hizo MB zenu huko, futeni. Vinajaza huko storage yenu, futeni tu. Na hii ya leo najua mnakata tena hii. Kama Yanga wanamfunga Mamelodi mnakata. Au anatokea mmoja wenu anaposti kinafiki eti msikilize huyu. Sisi tunamfunga Mamelodi jamani, huu ndio ujumbe wetu Young Africans. Mamelodi anakufa Benjamin Mkapa. Na hiyo kazi wana Yanga wanakwenda kuifanya. Uongozi wetu umeshaturahisishia sisi wana Yanga. Kule ambako mzunguko wengi ambako tunakwenda tumeshaambiwa twende ni bure. Hakuna tena gagaziko la moyo hii mechi ukifikiria kwamba hii 5,000 yangu hii, sasa kesho sikukuu na nini, tumekuachia uenjoy sikukuu yako kwenye mkesha raha tunakupa sisi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, lakini wakaribishe Watanzania wote wanaopenda mpira na wanaoitakia mema nchi yetu, tuje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishangilia Young Africans tuweze kupata matokeo mazuri. Matokeo mazuri ya uwanja wa nyumbani ndiyo yatakayotupeleka kwenye mchezo wa marudiano kwa kishindo. Matokeo mazuri kwenye mchezo huu ndiyo yatakayotoa wanayanga kwa nguvu kubwa kuelekea mchezo wa marudiano kwa kishindo. Nimezungumza mchezo wa marudiano kabisa kwa sababu wanayanga moja kwa vitu ambavyo wanataka pia kuvisikia kwa sasa hivi. Mwenyekiti, Sauzi hapo tu. Sauzi hapo tu. Sisi huyu tunampiga hapa, alafu tunahamia kwao. Yaani wanayanga kama walivyofanya Rwanda, kama walivyofanya Kongo, walivyofanya mechi na Marumo Sauzi, wanataka tena kusafiri na timu yao kutoka hapa kuelekea South Africa. Sasa mimi ni nani nibishane na wanayanga wakishaamua wanataka kwenda? Wewe wanataka kwenda. Uongozi ukaniambia tutengeneze mifumo ambayo mashabiki wetu watapata nafasi ya kusafiri na timu kuelekea South Africa. Namba moja, sikiza kwa makini hapa. Namba moja, nakumbuka last season wakati tunacheza na Marumo Gallants Afrika Kusini, tulitengeneza mchezo wa twenzetu kwa Madiba ambao wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga 10 wakapata nafasi ya kujishindia tiketi na kusafiri na timu kuelekea Afrika Kusini. Msimu huu tunakwenda kufanya tena. Tuna twenzetu kwa Madiba season 2. Alafu tumeiongezea na slogan pale, kwao kama kwetu. Yaani kule kwao kule tunataka tupafanye kama kwetu. Unaelewa mwenezi? Yaani kule kwao kule kuwe kama kwetu. Kwa hiyo kutokea sasa hivi ambako mwana Yanga unanitazama mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari, mchezo wetu twenzetu kwa Madiba uko on. Bei ya kucheza ni ile ile ya shilingi 2000. Unaingia kwenye draw alafu unakuwa kwenye nafasi ya kujishindia. Kabla sijakwambia zawadi ambazo zipo nyingi nyingi, ni ukumbushe kwanza jinsi ya kucheza. Na hii ni muhimu. Yaani sasa hivi ulipo hapo andika pembeni uanze kucheza. Draw ya kwanza ya tiketi ni kesho. Unaelewa? Kesho draw ya kwanza ya mshindi wa kwanza anayesafiri inatoka.
Jinsi ya kucheza, ingia kwenye menyu yako ya fedha ya mtandao wote unaotumia.